Sumu ya kufisha ndani yake ambao inawaua hakika, wakimtazama yule ambao Mungu amesema wamtazame, ndani yao wanapata uzima, hawafi tena. Watu wakafanya namna hiyo na watu wakasurvive. Sasa sisi tumeletewa sasa Bwana wetu Yesu Kristo. Tazame huyo aliyeangikwa juu, ili sasa upate ishi. Sasa nasi tumeletewa mtihani huo huo. Haleluya. Inasemekana, wajua, Yesu akawaambia huyu Mungu ni roho. Halo, watu wanaomtazama Yesu Kristo katika mwili, ngoja niwaambie, wajua nini? Ule mwili ulikuwa ni sadaka. Hebu sema ule mwili wa Yesu ulikuwa ni sadaka. Ilikuwa ni sadaka. Mungu alikuwa ndani yake. Halo. Wengine wakasema nikapata wengine wanashindana wanasema sasa kama Mungu wenu alikuwa ndani ya Bwana Yesu Kristo, sasa huko kwengine kulikuwa na nani? Kwa hivyo huko kwengine dunia nyingine ilikuwa hayuko. Si yuko ndani? Kamwambia huyu Mungu yuko kila mahali. Haleluya. Yuko kila, he's everywhere, he's omnipresent. Everywhere God is there. Anasema mbinguni ndipo mahali pake na hapa ndipo anakanyaga. Je, huyo utamweka atoshee pale? Atatoshea. Lakini alichukua atengeze chombo kinachofanana na huyu mwanadamu aliyeanguka katika dhambi, ili mwanadamu aweze kuamini vile Mungu amesema atoke kwenye dhambi aingie kwenye uzima. Haleluya. Halo, wajua kwa sababu gani? Mungu alisema wakati ule akamwambia Adamu, hakika ukila utakufa. Haleluya. Na mwanadamu ameambiwa kabisa na matokeo yake. Still akala akafa. Sasa si amekufa. Sasa mtamfanyaje? Hana uzima, amekufa, wanazaliwa wote namna hiyo. Haleluya. Sasa huyu mwanadamu anataka apate kitu ambao kitauisha uzima wake. Haleluya. Si alifanya akala. Sasa ni kitu ambacho atakipata, ni lazima aamini kwamba hicho kitu kiko kiweze kuuisha uzima ambao alikuwa nao. Si tena fanya. Amini bila amesema, ama kula hii, kula Bwana wetu Yesu Kristo, kula neno la uzima ndani yako kuwe na uzima. Haleluya. Iposa Yesu Kristo kaja katika mwili. Haleluya. Na alipokuja akasema, akasoma andiko linalomhusu yeye. Kulikuwa na maandiko mengi sana kwa Biblia, si ndio? Mengi sana. Na hii Biblia wajua imebeba kila kitu. Ngoja niwaambie, imebeba kila kitu, lakini ndani yake kuna neno la Mungu. Humu ndani kuna neno la shetani. Humu ndani kuna maneno ya watu. Humu ndani kuna maneno ya uchawi. Humu ndani. Kwa hivyo nataka ukitaka kuitumia vile unavyotaka wewe utaitumia. Ukitaka kuitumia kuwakapcha watu mawazo utayatumia. Ukitaka kuitumia vile unavyotaka wewe utaitumia kabisa na utaitumia. Haleluya. Utasema hata wakati wa Sauli kuna mama alienda, kuna mtu alienda tena mfalme Sauli akaenda kwa mama mmoja akamwambia niitie, akaitia, akamuitia Samueli. Siko kwa Biblia imeandikwa. Na ukiitumia si unaweza kuitumia? Si kwa uchawi iko ndani. Kuna wengine kapata na ndugu zetu wakishindana, nikasema nipitia pale nikasikia wakishindana, nikamwambia hii imeweka kila kitu. Kila kitu kiko hapa. Inategemea unatafuta nini. Ukitafuta uzima upo. Sasa hii ndani ya Biblia unatafuta nini? Ukitafuta tu andiko linakuua. Haleluya. Lakini ukitafuta neno la uzima, liko la uzima hapa ndani. Ukitafuta maneno mengine utayapata. Hata shetani akisema ugeuze mawe yawe mikate ule, si utajidefend nayo? Nasema si aliongea hapo ndani. Halo.
Ndiyo maana anasema sasa wenye haki wataishi kwa imani, ambao wakimjua, je, Mungu amesema nini kwa wakati huu ninaoishi? Haleluya. Yesu akapewa chuo, akasoma, akamaliza, akasema maneno haya yametimia miongoni ama masikioni mwenu, kwa sababu amekuja na habari njema. That's good news. Wengine badala ya good news wanaleta bondage news. Haleluya. Ambayo inakwambia wewe bwana, hii hali yako haiwezi kuwa mzuri mpaka uhakikishe umetoa kitu kinachokugharimu. Haleluya. Usikie uzito wa hiyo kitu umetoa ili uweze kubarikiwa. Basi haya, yes. Sasa nitoe na mimi mwenyewe sina. Si nibarikiwe, nitoe kwa sababu nimebarikiwa. Haleluya. Hello. Basi utaitafuta ukiipata hapa ndani na wanaitumia iko hapo ndani. Haleluya. Na Yesu akasema hii ni bure na ipeanwe bure. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwenye kuifanya si wewe, hauna sehemu katika hiyo kazi vile imefanyika. Mwenye kuifanya ni mwingine. Mbona uwatoze ushuru na wewe hujafanya kitu? Waona, hapo ndio shida. Mwanadamu anataka ajihusishe kwamba yeye ndiye amefanya, lakini mwenye kufanya ni mwingine. Hata Yesu akawaambia, basi nyinyi mtakuwa mashahidi wangu. Sasa ikiwa watakuwa mashahidi wake, kwa hivyo mwenye kufanya ni nani ili awe shahidi? Si yuko mwenye kufanya? Si wewe ni shahidi, unashuhudia kazi inayofanyika. Sasa wamechukua sehemu ya hiyo kazi inayofanyika kwamba ni wao wamefanya. Kwambia toa kinachokugharimu. Kinachokugharimu ni nafsi yako. Yesu aingie ndani aibadilishe, kwa sababu ilikuwa inakugharimu, umekufa katika dhambi. Sasa wewe hauna uzima, ilete kwa Yesu Kristo jinsi ulivyo, aiweke uzima ndani yake. Haleluya! Ndiyo maana Injili ni habari njema, habari ya kuweka watu huru, habari ya kuwafungua, habari ya wale ambao wamelemewa waondolewe mizigo, wawe huru. Lakini mtu aongezee tena mzigo, amekuwa ni mfarisayo. Haleluya! Na hizi nyakati lazima, pale mwanzo tulisemaje? Wana wa Mungu walipendezewa na mambo ya kidunia. Mambo ya kidunia vile yanafanywa, wakayakopi, wakayaleta ndani, ikaleta shida. Na hata sasa shida iko, huwezi kujua ipi ni ipi, lakini ipi ni ipi, ijue je, inasema vile Mungu amesema, amepeana bure. Peana bure. Hallelujah. It's freely given. That's why it is good news. Ndio maana ni habari njema. Sasa habari njema ya kufunga watu, hiyo ni njema kweli? Hallelujah. Hatukitaka kufanya hii, mimi nilifungishwa bwana. Funga sijui mara ngapi. Sasa haikuwa njema. Njema niambie amini, inawezekana. Hiyo ni njema. Haleluya. Lakini nikifanya kitu itakuwa nimejihusisha katika kufanya hiyo kitu. Itakuwa wewe vile, kwa sababu ulitoa kinachokugusa ndio maana hii imekuwa sivyo. Mungu anapeana bure. Sasa habari hii njema, Bwana wetu Yesu Kristo anasema hakuna aliyekwenda juu mbinguni isipokuwa yule aliyeshuka kutoka mbinguni. Na aliyeshuka kutoka mbinguni anataka wewe pia uwe na sehemu mbinguni. Haleluya. Sasa usipomsikiliza yeye anasema nini, wewe utaendaje huko? Utafika namna gani? Na huyo ambaye amekuja na ujumbe mzuri, si ndio habari njema? Habari hii njema, ili wewe uwe ndani ya hizo habari, ili wewe uwe ndani ya huo ufalme wa habari njema, habari ambayo imekuweka huru. Haleluya. Ndio maana Yesu akasema, enyi mliolemewa na mizigo mizito. Hakusema ni mizigo gani, lakini ile mizigo naona ni mizito, akupumzishe, akufanye uwe huru, usilemewe tena. Iko njia, kwa sababu yeye ndiye njia. Haleluya. Ya nini? Na akasema basi msipoamini hivyo tabaki mmekufa katika dhambi zenu. Haleluya.
Yesu Kristo akaleta habari njema, habari ya kutufungua wakati watu wamebanwa, wamebanwa wakabanika kabisa. Yesu awaweke huru, aseme hii inapatikana. Haleluya. Hata wale walioambiwa oh sijui na just imagine yule aliyeambiwa inua godoro lako nenda zako, wanadamu wakaona hata hawakuona. Imagine hawakuona kupona kwake, hawakuona kwamba kupona ni muujiza umefanyika, waliona kubeba kitu. You see? Sasa wangeshukuru huyu jamaa alikuwa chini, waseme vizuri kabisa. Sasa kule kupona katika kupooza katika hiyo hali na hii kubeba tu godoro, wanaona ile kubeba godoro. Haleluya. Basi Mungu wetu ameleta urahisi. Haleluya. Alipokuwa akitembea duniani alikuwa Emanueli. Haleluya. Na je, sasa bado ni Emanueli? Kwani yeye ni jana, leo, hata milele. Kama alikuwa Emanueli bado ni Emanueli, kwa sababu alisemaje? Alisema, Baba, lile jina ulilonipa jina lako nimewalinda na hilo jina na wako salama. Haleluya. Kwa sababu tunajua hili jina la Bwana wetu Yesu Kristo ni jina la Mungu mwenyewe katika upatanisho wa mwanadamu. Ni jina lenyewe alilolitumia akija kuwa mkombozi katika mwili. Haleluya. Hello. Wajua niwaambia kwa mfano wajua hapa tuko na bahari hapa. Tuko na bahari, si ni kweli? Ukichota ile maji ya bahari mtungi mzima uweke hapa, hiyo maji itakuwa ni ya bahari ama ni maji gani? Uchote ile maji baharini, uende baharini uteke mtungi wa maji, ujaza maji ulete hapa. Mimi nikikwambia haya maji ambayo yako kwenye huu mtungi na ile bahari ni sawa, utasema si sawa? Utasema hayo maji si sawa? Utasema ni sawa? Nikwambia hayo maji, waona maji ambayo haya maji ambayo yako kwa mtungi na ile iko kwa bahari, one and the same. Utasema hapana kwa sababu yako kwenye mtungi. So kitest ya kwenye mtungi na ukitest na yale ya bahari, si yote yako na chumvi. Si ni kweli? Si yote yako na chumvi. Ukitest yote ni maji yako na chumvi, yako na chumvi. Si ni kweli? Ni vile haya yako kwenye container. Si ni kweli? Sasa haya ikiwa anasikiza yale maji kule akisema haya maji ambayo unaniona mimi na ile unaiona kule ni moja, utasema ni mbaya? Ha? Utasema imekosea? Utasema hayo maji ambayo kwa mtungi amekosea? Si ni vile umeweka kwa mtungi tu kwa kazi yako unataka kufanyia, lakini test ni ile ile moja, hali ni ile ile moja, maji ni yale yale mamoja, hakuna tofauti yale yako kwa mtungi na yale yako kwa bahari, yote ni mamoja. Si ni kweli? Mwenye akili na ajue. Mwenye ufahamu na ajue. Sasa watu wanashindana, wanashindana, anasema nimetoka huko juu, nimeshuka kutoka huko juu ili niangalie nifanane na huyu. Kwa mfano kile chombo kiwe ni mwanadamu, Kile kimebeba yale maji ya baharini. Haleluya. Na amekuja na kile chombo ambacho kinafanana vile, amebeba hayo maji ya baharini na vile vyombo ambavyo vinatumiwa katika nchi kavu. Si ni kweli? Vile ambavyo vinatumika katika nchi kavu, ndio amechukua hicho kitu ambacho kinatumika katika nchi kavu katika formula yake, akachukulia hayo maji ya baharini akaja nayo. Inafanana na vyombo vingine vyote vya kawaida, lakini iliyoko ndani sio ile ambayo ya kawaida hapa. Si ni kweli? Ama wasemaje? Ama nataka mystery itoke wapi tena? Jesus Christ is the mystery of God revealed. That's the mystery of God revealed unto us, we see. Singoje nyingine, you see Jesus is a mystery of that invisible God made visible. Now, if you want the whole God to be contained in one single unit, I'm very sorry. God is omnipresent. Hallelujah.
He chose that one because he was the lamb which takes away the sin of the world. So he came as a lamb in that position to be.